Amka na BBC asubuhi ya leo. Marekani yaanza rasmi kampeni yake ya utoaji wa chanjo ya virusi vya korona kwa wananchi. Asasi za kiraia nchini Uganda zaitaka serikali ya nchi hiyo kuthibitisha madai ya baadhi ya asasi hizo kudhamini makundi ya kigaidi nchini humo.
Baada ya kuruka miaka 5-6 na mume wangu, nilihisi kuwa naweza kuwa rubani, naweza fanya hii kazi hata kabla ya kuenda shule.
Na mkutana na Joyce Beckwith, rubani wa kwanza wa kike mwenye asili ya Kiafrika kuendesha puto la hewa moto. Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Joe Biden amethibitishwa rasmi kama rais wa Marekani kufuatia matokeo ya kamati kuu ya uchaguzi katika majimbo 50 yakimpa kura 306. Kura hizo zimempa ushindi baada ya kupitisha idadi jumla ya kura 270 zilizohitajika kushinda kiti cha urais nchini humo. Yusuf Mazimu na undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza katika jimbo lake la Delaware, Biden amesema kwamba matokeo haya yamethibitisha kile ambacho amekiita nguvu na uthabiti wa demokrasia, akiangazia hatua za mara kwa mara za rais anayeondoka madarakani Donald Trump ambaye anapinga matokeo yaliyompa ushindi. Rais mteule Biden ataapishwa rasmi Januari 20 mwaka ujao, huku mgombea mwenza Kamala Harris atakuwa makamu wa rais wa kwanza kabisa wa kike nchini Marekani.
Idadi ya vifo vinavyotokana na virusi vya korona nchini Marekani imepita watu 300,000 huku taifa hilo likianza rasmi kampeni yake kubwa ya kutoa chanjo. Mamlaka inatarajia kutoa chanjo kwa watu milioni 100 ifikapo Aprili mwaka ujao. Muuguzi wa wagonjwa mahututi mjini New York alikuwa wa kwanza kupokea chanjo hiyo. Takriban dozi milioni 3 za chanjo ya Pfizer BioNTech inatarajiwa kusambazwa kote nchini humo, huku karibia hospitali 150 zikitarajiwa kupata chanjo hiyo. Maafisa wa Armenia wamesema miili ya wanajeshi wao 828 imepatikana tangu kusitishwa kwa mapigano karibu na eneo la Nagorno-Karabakh mwezi mmoja uliopita. Ambia Hirsi na tathmini ya kina.
Wanajeshi hao waliuawa katika eneo hilo na wilaya zingine za Azari katika Jamhuri ya Artsakh ambayo Waarmenia wanadai kuwa lao baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti. Armenia na Azerbaijan zilitangaza kuanza ubadilishanaji wa wafungwa chini ya mkataba wa amani wa Urusi. Kila upande umekubali kurejesha wafungwa wote.
Hatimaye ni kwamba rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza masharti mapya yanayolenga kupunguza maambukizi ya virusi vya korona katika wimbi la pili la janga hilo nchini humo. Rais Ramaphosa amesema masharti hayo yanajumuisha amri ya kutotoka nje usiku, marufuku ya uuzaji wa pombe yanayolenga kupunguza maambukizi hasa wakati huu wa msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Afrika Kusini imekuwa na zaidi ya vifo 23,000 vya korona. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Pamoja FM nchini Kenya, huko mkoani Nyanza vile vile unatupata kupitia Kaya FM, Abudi FM nchini Tanzania na Nile FM huko Uganda. Pia unaweza kutusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Regina Mziwanda, na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Marekani imeanza rasmi kampeni yake kubwa ya utoaji wa chanjo ya virusi vya korona kwa wananchi. Zaidi ya watu milioni 100 wanatarajiwa kupatiwa chanjo hiyo ifikapo mwezi wa Aprili mwakani. Tayari dozi milioni 3 za chanjo hiyo aina ya Pfizer BioNTech zimeshasambazwa kwenye hospitali karibu 150,000 nchini humo. Mwananchi wa kwanza kupatiwa chanjo hiyo kwa njia ya sindano kwenye uzinduzi wa kampeni hiyo ni Sandra Lindsay.
I feel hopeful today, relieved.
Nahisi kujawa na matumaini leo, kama nimeshusha mzigo fulani.
I feel like healing is coming.
Nahisi kama uponyaji unakuja.
I hope it's not the beginning for the end of a very ill, public confidence that a painful time in our history.
Natumaini hii inaashiria mwanzo wa mwisho wa kipindi cha maumivu katika historia ya nchi yetu.
Mmoja wa watendaji wakubwa ya sekta ya afya nchini humo Jerome Adams ameviambia vyombo vya habari mjini Washington, Marekani ya kwamba ni hatua njema kuona watu wakiridhia kupatiwa chanjo hiyo.
Having a vaccine is only the first step.
Kuwa na chanjo ni hatua ya kwanza ama moja tu.
We must now move from vaccine to vaccinations.
Tunahitaji kutoka kwenye kuwa na chanjo mpaka kutoa chanjo.
And it will be a great tragedy if disparities actually worsen because the people who could most benefit from this vaccine won't take it.
Sasa ni kuhakikisha kwamba Wamarekani wote wanapata fursa sawa ya kupata chanjo hii, iwapo tunataka kwamba tuokoe maisha na kuhakikisha tunawalinda Wamarekani wote dhidi ya COVID-19 na kuliangamiza janga hili.
I've often said vaccines are one of our greatest social injustice ensure the protection of all Americans against COVID-19 and end this pandemic.
Mpaka sasa kuna vifo zaidi ya 300,000 nchini Marekani vitokanavyo na virusi vya korona, idadi mbaya na kubwa zaidi duniani. Tuelekee nchini Uganda ambako asasi za kiraia nchini humo zimeitaka serikali ya Uganda kutoa ushahidi kuthibitisha kwamba baadhi ya mashirika hayo yanayodhamini shughuli za makundi ya kigaidi nchini humo. Hii ni baada ya kitengo cha ujasusi kinachoshughulika na usafirishaji na matumizi ya fedha nchini humo kutaja asasi ya National NGO Forum na Uganda Women Network kufadhili makundi ya kigaidi. Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Kwa pamoja, asasi za kiraia nchini Uganda katika mkutano wao na waandishi habari mjini Kampala wamelaani vikali tuhuma hizo zisizokuwa na ushahidi, kwani serikali imewahi kufunga baadhi ya asasi hizo bila kuwa na ushahidi, kama anavyoelezea mkurugenzi wa Great Lake Institute Bwana Tumushabe.
If you say that an organization is financing terrorism activities are free on the street, then you must be putting the people of this country in danger because you have terrorists working
Kama unasema viongozi wa asasi hizo wanadhamini shughuli za makundi ya kigaidi na viongozi wake wako huru mitaani, ina maana unaliweka taifa hili kwenye mazingira hatari, kwani viongozi wa makundi ya kigaidi wanatembea mitaani.
I think there is a profound incompetence on the part of the government.
Ukweli sielewi.
This temporary disruption to the regime subject us by raiding our offices, freezing our accounts.
Hivi vitisho vya serikali kuvamia ofisi zetu na kufunga akaunti zetu za benki haziwezi kuvunja nguvu za kufanya kazi zetu. Tutaendelea kama asasi za kiraia.
That's what we are supposed to do as civic competent citizens.
Kulingana na barua iliyoandikwa mnamo tarehe 10 mwezi huu wa Desemba mwaka 2020, kitengo cha ujasusi kijulikanacho kama Financial Intelligence Authority kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kumjulisha kufungwa kwa akaunti za mashirika hayo mawili kwa kudhamini shughuli za makundi ya ugaidi. Barua hiyo imeonyesha akaunti 10 za NGO Forum na akaunti 10 za UNETA katika benki mbalimbali nchini Uganda zimefungwa. Mkurugenzi mkuu wa Women Democracy Network Bi Peri Alitua ametaka serikali kufanya uchunguzi badala ya kuwadhalilisha wanawake kwa tuhuma zisizokuwa na msingi.
The Uganda Women's Network is an umbrella organization that
Uganda Women's Network ni asasi ya wanawake. Kama ukishambulia UWONET ni sawa umeshambulia wanawake. Inatushirikisha sisi kushiriki katika uchaguzi, sio kugombea, hata kuwafundisha wanawake sehemu mbalimbali ya nchi. Tumekuwa tukifanya kazi kwa zaidi ya miaka 27 kama shirika la wanawake, na hii imesaidia serikali kujua changamoto zinazowakabili wanawake.
in understanding the issues that affect women and very clear in the governance of this country.
Ofisi ya mkuu wa mashtaka kupitia kwa msemaji wake Irene Nakimbugwe amefahamisha vyombo vya habari wamepokea barua hiyo na sasa ni swala la kitengo cha upelelezi cha polisi CID kufanya upelelezi wake na kama ni kweli watafikishwa mahakamani. Mkurugenzi wa shirika la Chapter 4 ambaye pia ni mwanasheria Nicholas Opio amelaani vikali tuhuma zilizotolewa na serikali wakati wanaelekea uchaguzi mkuu. Amesema watatumia njia za kisheria kupinga tuhuma hizo na hata mazungumzo na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali.
Ni Isaac Mumena. Nikuulize, mkishawahi kusikia kuhusu ubani na manemane kutoka kwa hadithi za mamajusi kwenye Biblia, ikiwa wewe ni Mkristo? Lakini je, unajua jinsi mafuta hayo yalivyo hivi? Au unajua mafuta hayo yanapatikana wapi? Basi mwandishi wetu wa kitengo cha biashara Vic Chege atatufahamisha zaidi kama alivyozungumza na miongoni mwa wengi watengenezao mafuta hayo, mmoja wao ni Binansi Muthoni.
Essential oils, mafuta yenye inatolewa kwa plants, mimea tofauti tofauti inaweza produce mafuta. Mostly ni herbs, ni leaves, utapata ni resins, zingine ni gums zinatoka kwa miti ama ni maua pia.
Ni mafuta yaliyo na harufu ya kuvutia na yanazidi kupata umaarufu, lakini wanunuzi wa mafuta haya spesheli ni nani?
Customers wetu sana sana ni kuna watu wanazitumia kwa massage, wengine wana diffuse juu ya harufu peke yake, wengine wanatumia hata kufukuza insects ama unatumia kwa ngozi kama hata air freshener, masabuni.
Mwaka wa 2015, baraza linalonadi bidhaa nje ya nchi Export Promotional Council lilikadiria kuwa soko la mafuta spesheli nchini Kenya lilikuwa na thamani za dola za Kimarekani milioni 90. Mji wa Marsabit ulioko umbali wa kama kilomita 530 kutoka Nairobi ni mojawapo ya sehemu kunapopatikana malighafi inayotengenezwa mafuta spesheli. Mafuta spesheli hutumiwa kwa kila kitu kutoka kwa chakula cha nywele hadi kufanya nguo Vizuri. Kufikisha bidhaa hizi kwa wateja inachukua uratibu mwingi. Hapa ndipo Kevin Abishai, meneja wa eneo wa Agar, anaingilia. Yeye huunganisha kampuni na jamii.
Sisi tunawapatia soko ya hizi gudi yenye wanasanya kutoka kwa misitu, alafu tunawafunza. Hii mafunzo ndio inawasaidia kwenda huko kwa msitu kukusanya mingi zaidi. Kitambo tulikuwa tunaona ile kiwango kwa walikuwa nasanya kutoka kwa msitu ilikuwa kidogo.
Agar ni mojawapo ya kampuni za kwanza za kibinafsi kuhusika na biashara hii. Tomaso Ivermenini ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Agar. Ni nini kinachohitajika kufanikisha biashara kama hii?
Well, I was about to say determination, that will not be enough. You need to be
Kingine nilichotaka kusema ni ukakamavu, lakini hilo pekee halitoshi. Unahitaji kufanya utafiti wako vyema. Kingine ni kuwasikiliza wakazi wa eneo husika, maana wanaufahamu zaidi.
listen to the locals. Where frankincense trees
La tatu ni onyo. Kufanya kazi katika sekta hii sio rahisi.
yeah.
Mazingira ni magumu na unahitaji kuwa tayari kuzeeka mapema.
Long It's tough environment and yeah, be ready to age not so gracefully.
Sikuwa na mvi hivi nilipoanza.
I didn't have this many white hair when I started.
Taarifa yake Victor Ge. Tuelekee nchini Rwanda ambako hususan katika mji wa Rubavu magharibi mwa nchi hiyo ambako mashindano ya kombe la CECAFA kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 17 yanaendelea. Hivi leo ni siku ya mapumziko na jana Serengeti Boys ya Tanzania iliilaza Amavubi ya Rwanda 3-1. Mwandishi wetu Yves Bucyana ameandaa taarifa ifuatayo.
Kijana Omar Mvungi, mshambuliaji wa Serengeti Boys ya Tanzania, ndiye aliyekuwa nyota wa mechi kati ya Rwanda na Tanzania kwa kupachika mabao mawili miongoni mwa mabao 3-1 waliofunga timu ya Rwanda Amavubi. Serengeti Boys imeonekana kuwa timu iliyoimarika katika nafasi zote uwanjani hadi katika lango ambapo kipa wao Hassan Abdallah ameokoa michomo kadhaa na hata kupangua penalti mara mbili. Hata hivyo, kocha wa Serengeti Boys Maalim Swaleh Mohamed baada ya mchezo huu amesema bado hajatosheka na mchezo wa vijana wake.
Issue ilikuwa ni confidence. Wachezaji wana tension sana. Wachezaji tumeselect kutoka village, sio? Tunatoka vijijini. Kwa hivyo mtu hajawahi kucheza hata siku moja. Unakuta kila kitu kizuri wachezaji wetu wanapata national team. Kwa hivyo kama tunaanza upya, mimi I'm not satisfied kwa performance ya wachezaji wangu. Sijatosheka. For me nataka nirudi kujirekebisha ili mchezo wa Djibouti tucheze vizuri zaidi ya hivi, kwa sababu tunajua huko mbele kuna game ngumu zaidi. Hii this is a qualification.
Leo ni siku ya mapumziko na kesho Uganda itapiga mechi yake ya kwanza dhidi ya Kenya ambayo tayari ina alama moja baada ya kutoka sare na Ethiopia kwa kufungana bao 2 katika mechi ya ufunguzi siku ya Jumapili.
Naam, asante sana Yves Bucyana, ni kupeleke viwanjani kwake Yusuf Mazimu. Naona vijana kimasomaso hivi.
Mwanzo mzuri sana Tanzania.
Naam.
Sawa, baada ya serikali ya Tanzania kutangaza kwamba timu zote za taifa kwenye michezo mbalimbali ni mali ya serikali, kauli hiyo imepokelewa vyema kwa shangwe kabisa na shirikisho la riadha nchini Tanzania kupitia rais wake Anthony Mtaka, ambaye amesema kwamba hatua hiyo ni kurejesha morali na sasa hivi riadha Tanzania itarejea katika ubora wake.
Kwa kauli ya katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Abbas aliyezungumza wakati wa NBC Dodoma Marathon mbele ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, na baada ya mwenyewe kuanza kutembelea mashirikisho ya vyama, miaka 5 inayokuja itakuwa ni miaka 5 yenye faida kubwa kwenye kurudisha heshima ya riadha nchini na duniani.
Rais wa shirikisho la riadha Tanzania huyo Anthony Mtaka. Wakati Tanzania ikijipa miaka 5 kufanya vyema kwenye riadha, wenzao kule Kenya shirikisho lao limetimiza miaka 70. Je, imefikia matamanio yao kwenye riadha? Baadaye utasikiliza hayo mazungumzo. Katika jiji la London, Uingereza limerejesha tena sharti la mashabiki kutoingia viwanjani kutazama mechi baada ya ongezeko kubwa la maambukizi ya corona. Mapema ya mwezi huu watazamaji takriban 2,000 waliruhusiwa kuangalia michezo mbalimbali baada ya kuhitimishwa kwa sharti la kusalia ndani Desemba 2 ya mwaka huu. Hivyo basi kesho mechi za England ligio kati ya West Ham na Crystal Palace, Arsenal dhidi ya Southampton na Fulham ambayo itakipiga na Brighton zitapigwa bila mashabiki kabisa. Katika mwendelezo wa ligi hiyo leo hii Chelsea itakuwa mgeni wa Wolves, Manchester City watakuwa wenyeji wa West Bromwich Albion. Na katika ligi kuu ya Hispania leo Real Madrid wanavana na Athletic Bilbao. Nimehitimisha hapo Regina.
Ama mbona kibabe?
Unaona?
Maana si kwa Bilbao hiyo.
Si unaona upande wa pili huko?
Ai, haya.